Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa. Hapa ni kiwanja ya Jacaranda. Leo Allah ametufikisha hapa na kuna mandugu zetu hapa wanataka kuuliza maswali. Mimi naitwa Ali Sheikh ndugu yangu, na mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mimi David Wanga.
David Wanga.
Mimi Mkristo.
David Wanga, wewe Mkristo. Mkristo wa dhehebu gani?
Ama huku tu Wazalendo.
Eh?
Huku uregesho.
Inaitwa Wegesho. Kanisa yako inaitwa Wegesho Church.
Uregesho Church. Inaregeshewa yani tu ile mambo ulipoteza kama bana kuregeshea yani kenye ulipoteza.
Oh, inaitwa Regesho Church. Oh, asante sana. Na hakuna kitu umepoteza. Umepoteza nini wewe umezaliwa na ubili bila kitu?
Lakini
Sasa ulipoteza lini? Sasa uliza swali yako. Leo una swali gani ya kuuliza Waislamu?
mimi nimeuliza Waislamu swali yangu ya kwanza hivi. Nasikianga waka nasema Waislamu wanaabudu Muhammad.
Waislamu wanaabudu Muhammad.
Hii ni swali yangu. Naweza ama niendelee zote mara moja?
Hiyo ndio swali yako ya kwanza. Haina shida.
Sawa.
Unauliza moja baada ya nyingine. Je, Waislamu, ndugu yetu anauliza nyinyi Waislamu, na anasikia kuwa mnamwabudu Muhammad. Kwanza tujue Muhammad ni nani? 48:29 Qur'ani baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Na ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Ukiabudu Musa, ukiabudu Daudi, ukiabudu Yesu unaenda motoni. Anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Huyo aliyetuma hao manabii, ukiabudu nabii yoyote unaenda motoni. Sawa? Ili usiende motoni, sikiza Mwenyezi Mungu ni nani? 112:1. Yule anafaa kuabudiwa, angalia ni nani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Isema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema. Muhammad anaambiwa aseme ya kwamba yeye Mungu ni moja peke yake. Sawa? Unaamini Mungu ni moja?
Mungu ni mimi naona ni mmoja.
Asante sana. Haya, twende baba.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote,
Mwenyezi Mungu peke yake ndio anafaa kukusudiwa na viumbe vyake vyote
kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Unaabudu huyo Mungu moja, unaomba huyo Mungu moja na unamtegemea huyo Mungu moja. Sawa? Twende baba.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Huyo Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu wa Waislamu si mzazi. Ukisema Mungu amezaa, maana yake atakuwa ni kiumbe mwenzako na hawezi kuwa Mungu. Na ukisema Mungu amezaliwa, basi atakuwa ni Mungu dhaifu ambaye ni kiumbe mwenzako, wanaozaa ni viumbe peke yao. Sawa? Haya, twende baba.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala hakuna kiumbe inafanana na Mwenyezi Mungu hata moja. Huyo ndio Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu na ndiye aliyeumba dunia na vilivyomo ndani yake. Sawa? Akakuumba, akaniumba na viumbe vingine wote. Huyo ndio sisi Waislamu tunamwabudu.
Sasa
Hatuabudu Muhammad. Umeelewa?
lakini nimesikia unasema Mungu wa Waislamu hafanani na kiumbe chochote na sisi tunaamini sisi tunafanana, tumuumbe kwa mfano wa Mwenyezi Mungu.
Chochote hafanani naye. Hiyo hisabu hakuna.
Ama
Kitabu cha Yakobo na kurudisha kwa Biblia. Yakobo ngapi? 9:3 3:9. Haya, naleta hapo kwa Yakobo. Lakini 3:9.
Yakobo mwalimu wangu
Ukifanana na Mungu ni laana utapata. Sikiza Biblia.
3:9. Kwa huo
Kwa huo
twamuhimidi Mungu Baba yetu,
tunamhimidi Mungu Baba yetu,
na kwa huo twawalaani wanadamu
na kwa huo tunawalaani wanadamu
waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Ukisema we ni mfano wa Mungu, umefanana na Mungu, utakuwa na laana. Hii ni Biblia na kitabu chako.
Swali lingine.
Hiyo umeelewa kwanza, hii umeelewa?
Nimeelewa Waislamu hawaabudu Muhammad ama hiyo ndio ya kwanza mimi nasikia, nimesikiza.
Na umesema unafanana na Mungu. Na hapo Yakobo anatuambia 3:9, Ukijifananisha na Mungu, hebu rudia andiko.
Hebu nirudie ndugu yangu anasemaje ni hapo?
Anarudia tena 3:9. Inasema kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu,
Kwa huo ulimi twamhimidi Mungu Baba yetu,
na kwa huo twawalaani wanadamu
kwa huo tuwawalaani wanadamu
waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Ukisema mimi nimefanywa kwa mfano wa Mungu, unapata laana.
Wamelaaniwa.
Usipate laana. Hakuna mtu anafanana na image ya Mungu. Hakuna. Haya, swali lingine. Umeelewa hizo? Haya, leta swali lingine.
Hiyo naelewa. Swali lingine ni Waislamu nasikizanga yani hawajui Yesu kama yani wanamkataa Yesu, wanasema Yesu si mtoto wa Mungu, Yesu si wa kwa Mungu.
Hawajui? Muislamu akikataa Yesu, Yesu ndio Isa bin Maryam, eh? Muislamu akimkataa Isa bin Maryam anaenda motoni, si Muislamu.
Sasa Muislamu
Lazima amwamini Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sawa?
sasa ni uongo sasa, mimi nasikia wanasemanga hivyo.
Kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu.
Qur'ani 3:45.
3:45 Al-Karimu.
Iseme baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Kumbukeni aliposema malaika,
Tunakumbushwa waliposema malaika, sawa?
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anampatia habari njema Mariamu ya kuzaa mtoto bila ya mume, sawa?
Sawa.
Haya, twende baba.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Maneno inatoka kwa Mwenyezi Mungu, anaambiwa Mariamu, zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Jina yake ni Masihi. Na nyinyi mnasemanga Yesu ni Masihi, sawa?
Masia ya.
Ni Masihi Isa mwana wa Mariamu. Twende baba.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Ni mwenye heshima. Qur'ani inampatia Yesu heshima katika dunia na siku ya mwisho, akhira. Ukisikia ni siku ya mwisho.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu,
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake
na atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake
na katika utu uzima wake,
na katika utu uzima wake.
na atakuwa katika watu wema kabisa.
Tunaambiwa Yesu atakuwa katika watu wema kabisa.
Mariam akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali ya mtu yeyote hakunigusa?
Mariamu akasema, Mola wangu, Mola wangu, nitapataje mtoto na hakuna mwanaume ameniguza?
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Mola wake akasema, Mariamu anaambia ndio hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo.
Anapohukumu jambo uliambia basi kuwa likawa.
Basi Mwenyezi Mungu anapohukumu jambo, uliambia kuwa basi likawa.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya kujua Taurati na Injili,
Na Mwenyezi Mungu atamfunza Yesu elimu ya Taurati na kuandika na kujua elimu ya Taurati na Injili,
na atamfanya kuwa mtume kwa wana wa Israeli.
na atafanywa mtume kwa wana wa Israeli, sio kwangu na kwako. Yeye ni mtume kwa wana wa Israeli peke yao. Umeelewa? Kwa hivyo sisi Waislamu tusipomwamini Isa kama yeye ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli, na nisipomwamini Isa bin Maryam nitakuwa kafiri.
Yesu mnamwamini, mnamtambua yani.
Umeelewa?
Hapo naelewa.
Haya.
Yesu ni Muislamu mwenzetu, lazima tumwamini.
Haya. Huyu ni Muislamu ndugu yetu.
Sasa swali yangu naweza wachia ndugu yangu aulize swali moja, ndio hata mimi niulize ingine tu ya mwisho tukifunga.
Udajesi zingine sio?
Mimi pande yangu mimi sina swali.
Hauna swali?
Una swali, uko kwa tayari kwa Muislamu?
Swali
Haya, nyanyua mkono. Nyanyua mkono. Nyanyua kidole hivi. Allahu Akbar. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ndugu yangu, kwa hayo machache umesilimu. Wewe leo hapa ulipo wewe ni Muislamu. Na hata umenishinda mimi ambaye nimezaliwa ndani ya Uislamu.
tunafurahi.
Kwa sababu dhambi yako yale uliyofanya zamani Mwenyezi Mungu anakusamehe leo. Umevutiwa, wewe ni kama mtoto mdogo. Karibu sana katika Uislamu.
Asante, asante.
Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Kuna majina mengi, kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Abubakar,
Kuna Daud.
Ningependa Hussein.
kuna Omar, kuna Salim, Mashallah.
Hussein, karibu sana Hussein. Karibu sana Hussein. Ndugu yangu, usiangalie vitendo vya Waislamu. Waislamu ni binadamu, wana kasoro zao. Binadamu anaweza teresa, anaweza kuwa akatenda dhambi, lakini Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Sawa? Sikiza Mwenyezi Mungu anakuambiaje? Qur'ani 30 aya ya 30.
30 30 Al-Karim. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu. Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu mwalimu wangu.
Ndio.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Mwenyezi Mungu amekwambia uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, na leo umeelekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilokuumbia wewe.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Na dini hii ya Kiislamu
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki,
Hiyo ndio dini iliyo ya haki,
lakini watu wengi hawajui.
lakini watu wengi hawajui. Huko unajua, lakini ukajua leo ukasilimu na ukaelekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Kwa hivyo karibu sana ndugu yangu Hussein. Ulisema Hussein eh? Karibu sana ndugu yangu. Haya, karibu sana. Na wewe?
Mimi nasilimu, alafu maswali zingine nitaendelea tu nikijua tu pole pole.
Aha. Haina shida ndugu yangu.
Bora
Haina shida ndugu yangu. Karibu sana. Haya, na wewe nyanyua kidole. Haya, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu an Muhammadan rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
hakuna mola anapaswa kuabudiwa asipokuwa Allah, kwa haki isipokuwa Allah,
kwa haki, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Muhammad mtume Mwenyezi Mungu.
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, nimekiri na kuamini, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, nimekiri na kuamini, niongoze nife ni kwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Karibu sana katika Uislamu.
Karibu sana
Nafurahi hata mimi nafurahi hata mimi nafurahi sana.
Karibu sana ndugu yangu, karibu sana. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Napenda Yusuf
Yusuf, karibu sana Yusufu, karibu sana.
Yusuf, mashallah.
Mnatoka sehemu gani?
hapa
Within Kayole. Hapo Kayole kuna msikiti hapo Saweto.
msikiti
So 999 999 hivyo, ongeza ingine basi tosha.
ya Mwalimu Ali.
Maalim Ali andika tu.
Sasa hata sisi tutajua kusoma hii.
Ukifika pale kwa msikiti kuna walimu wako pale. Kazi yao ni kufundisha wale watu wamesilimu.
Sasa pale msikitini nitaelekeza vizuri sana. Kwa hivyo hayo mengine ya
So karibuni sana ndugu zangu. Ali na mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi naitwa Paul na nimeokoka.
Wewe unaitwa Paul.
Yesu ni Bwana
Umeokoka na Yesu ni Bwana. Asante sana. Kumbe kuna kuokoka na Yesu, Yesu pia ni Bwana. Asante sana, ubarikiwe sana. Mimi sijawahi ona watu wote wanasema wameokoka, lakini leo nimeshangaa, nimekuona unasema umeokoka. Petro wa pili baba 2:5. Kama ni wa kwanza.
Inasema mwalimu wangu, tuanzie 5.
Tuanzie 5.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Tunalindwa na nguvu za nani?
za Mungu
Asante sana.
kwa njia ya imani
Kwa njia gani?
ya imani,
Twende baba.
hata mpate wokovu
Hata tupate nini?
wokovu
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ulio tayari kufanywa nini?
kuinuliwa wakati wa mwisho, bado hatujafika mwisho.
Tumefika mwisho. Na wewe uliokokaje na hatujafika mwisho?
Tunaokoka. Unajua, niseme ya kwamba kulingana venye najua mimi, unamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakaa ndani yako.
Unakiri Yesu Kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yeah.
Maneno mazuri imeandikwa wapi kwa Biblia?
Hii.
Unakiri Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yako. Katika Biblia imeandikwa wapi?
Andiko gani?
Biblia yangu sinayo hapa. Mimi nikikuja nayo wakati mwingine nitakutolea hiyo maandishi.
Hakuna kuokoka ndugu yangu, kuokoka ni siku ya mwisho.
Kuokoka ni siku ya mwisho, sikatai, lakini
Lakini hii mambo yako ya kusema nimeokoka, usijidanganye.
ndio nakwambia.
Wewe ni mwanadamu, huwezi okoka kabla hujakufa. Unakufa, unafufuliwa, unawekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio hisabu inaanza. Ukiokoka na moto ya Jahannam ndio utasema umeokoka. Ukipelekwa paradiso, ndio maana umeokoka na moto ya Jahannam. Kwani umefika moto ya Jahannam ndio uokoke duniani?
Sijafika hapo, lakini kulingana, unajua
Imani yako kulingana na imani yako
maybe mahali Waislamu maybe mahali tu, mimi nafurahia venye wanaomba, but kitu moja mimi yenye tunatofautiana ni mahali hawajakubaliana kwamba Yesu ndiye Mwokozi yani.
wanaomba. Yesu ndiye Mwokozi, anayeokoa ni Mungu bwana.
Yeah. But unajua
Mambo ya batu acha. Ndio maana hiyo batu ndio imefanya makanisa yawe mamilioni hapa.
Sawa sawa.
Anayeokoa ni Mungu peke yake. Yesu hana mamlaka ya kuokoa mtu.
Ah, sasa
Toa baba, hana mamlaka ya kuokoa.
19 23 nasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Sikiza Yesu anasema. Tunaambiwa ni shida tajiri kuingia katika wapi?
ufalme wa mbinguni
Twende baba.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano
Nawaambieni tena. Ngamia inaweza penya tundu ya shindano.
Ni ngumu,
Tunaambiwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni ni ngumu.
ni ngumu.
Ni kama ngamia itapenya katika tundu la shindano.
Shindano
Ngamia inaweza penya tundu la shindano.
bado.
Ngamia ikipenya tundu la shindano na tajiri ataingia wapi? Ufalme wa mbinguni, sawa? Haya, twende baba.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Wanafunzi waliposikia
Wanafunzi waliposikia hayo,
walishangaa mno, wakisema,
wanafunzi wakashangaa kabisa.
ni nani basi awezaye kuokoka?
Wanafunzi wanauliza Yesu, ni nani anawezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho akawaambia,
Yesu akakasirika, akawakazia wanafunzi macho.
kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Kwa wanadamu, kwa wanadamu mambo ya kuokoka haliwezekani. Ni maneno ya nani? Ya Yesu.
Ni Yesu.
Sawa? Lakini kwa Mungu,
Kwa anasema, anataka kusema bali kwa Mungu yote yawezekana.
bali kwa Mungu, bali kwa Mungu yote yawezekana. Kama Yesu anaweza kuokoa watu, si angesema mimi naokoa watu? Si angesema? Mbona anatuashiria Mungu?
Sasa wacha niwaache kwanza, nitakuja wakati mwingine kwa sababu mimi mahali nimesimama siwezi nika.
Hata usitoke, lakini tunafunzana. Mimi sikwambii utoke. Tunafunzana, tunafunguana akili. Andiko imetuambia siku ya kuokoka ni mwisho, mwisho hatujafika, bado dunia bado iko haijaisha. Na Yesu anatuambia kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu wanafunzi wakamuuliza nani anaweza okoka? Yesu akasema hakuna kuokoka duniani, kuokoka ni siku ya mwisho, na anayeweza kuokoa ni Mungu. Sawa?
Sasa wacha nikuulizie.
Lete. Hiyo swali ndio tunataka lete.
Kitu moja mimi naangalia Uislamu. Why do they persecute the Jews and the Christians?
Kwa nini
Because ukiangalia kama nchi zenye ni za Uislamu unapata sana sana wanapiga sana Ukristo, lakini hii huwaipati kama Kenya.
Ukristo iko wapi?
Ndio nasema dini ya Ukristo, ukienda nchi kama eda Somalia, ukienda kama hapa Somalia, si huko ukitangaza wewe ni Muislamu, they will persecute you, watakupiga, watanini. Unaona,
Ukisema wewe ni Muislamu na wao ni Waislamu, alafu atakupersecute namna gani?
wao ni Waislamu.
Na wao ni Waislamu.
Unaona, ukiangalia the other day nilikuwa naangalia kwa news nikapata Nigeria Christians were being persecuted by the Muslims. Sasa shida yangu ninaulizia ni kwa sababu gani?
Oh, unauliza kwa nini Wakristo Waislamu wanapiga Wakristo? Mimi sijaona na sijawa, ingetangazwa kwa dunia nzima, mimi sijaona hata siku moja.
Iko kwa news, iko kwa news.
Sijaona.
Sawa? 3:5:82. Sikize Qur'ani inasemaje? 5:82.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hii ni Qur'ani eh? Sikiza Qur'ani inasemaje?
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni maadui ni Mayahudi
Tunaambiwa hakika utawakuta walio maadui zaidi kwa Waislamu. Tunaambiwa ni Mayahudi, sawa? Haya, hajasema.
na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Tunaambiwa tena wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Wewe unajua mushirikina ni nani?
Mshirikina ni kama mchawi.
Ni wale hawana vitabu. Sawa? Haya, twende baba.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
ni wale wanaosema, sisi ni Wakristo. Tulipokuita tukasema wewe ni Mkristo, sawa? Na tunaambiwa na Qur'ani Wakristo ni marafiki ya watu gani? Hebu rudia andiko hiyo.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Ndio. Ndio.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Tunaambiwa Wakristo ni marafiki ya watu gani?
Waislamu.
Sasa wewe rafiki yangu mimi nitakuwa namna gani na nimekuita? Nimekuwa. Tunaambiwa hawa Wakristo ni marafiki ya Waislamu.
Wakristo ni marafiki zetu.
Shuka chini baba. Kwa nini wamekuwa marafiki ya Waislamu?
Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wachao Mungu,
Tunaambiwa Wakristo baadhi yao kuna wacha Mungu na wana vioni, maana yake wasomi. Sawa? Twende baba.
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Kwa sababu hawa Wakristo hawana kiburi,
wakijua haki huifuata.
wakijua haki Wakristo wanafata. Mwenyezi Mungu anasema Wakristo wakijua haki wanafata, kwa sababu bado hawajajua haki. Sawa? Ukijua haki wewe Mkristo unafata Qur'ani. Sawa? Haya, swali lingine. Na ukisema Wakristo Waislamu wanaua Wakristo, Qur'ani baba, Qur'ani 17:32.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio. 30.
Wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua,
Tunaambiwa tusiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuua
ila isipokuwa kwa haki.
isipokuwa kwa haki.
Akahukumu hakimu kuwa mtu huyo anastahili kuuawa,
Akahukumu hakimu kuwa huyu mtu anafaa kuuawa,
na akatoa amri ya kuuawa,
na hakimu akatoa amri ya kuuawa.
na mwenye kuuawa kwa dhulma, kwa kudhulumiwa, basi tumempa nguvu mrithi wake juu ya muuaji huyo.
Tunaambiwa lazima hakimu ajue makosa ya huyu mtu, mtu ashikwe akitenda dhambi apelekwe kotini na hakimu ahukumu. Sawa? Sio ati mtu ameiba mkate unamweka tairi. Sawa? Kwa sababu ya njaa, pengine watoto wake hawajakula chakula siku mbili siku tatu. Akakuibia mkate unamweka tairi, ni makosa
Hata sisi tunamlinda makosa.
ama namna gani?
Hiyo pia ni makosa.
Kwa hivyo Waislamu hawaui mtu isipokuwa hakimu ahukumu. Sawa? Umeelewa?
Nimeelewa.
Alete swali lingine. Na wewe ni rafiki ya Waislamu, usiseme ati Waislamu ni adui yako.
Mimi sichukii yote.
Haya. Swali lingine lete.
Sasa swali jingine ambalo ninalo ni dini gani kweli?
Dini gani kweli? Asante sana.
Kulingana na nyinyi Waislamu, lakini
Sio sisi Waislamu, kulingana na kitabu cha Qur'an.
Qurani ni mnaamini ni neno la Mungu.
Ni maneno ya Mwenyezi Mungu. 100%.
Ilikuja na
Mbili mbili Qur'ani baba. Sikiza Qur'ani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu,
Tena ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
ambao huyaamini asionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Huyaamini hawa Waislamu Huyaamini maadamu hawajaona na hawajasikia, japokuwa imesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sawa?
Na husimamisha sala na hutoa zaka katika yale tuliyowapa.
Wanasimamisha sala, wanasali usiku na mchana na wanatoa zaka katika mali yao waliopewa na Mwenyezi Mungu. Na tunaambia hii kitabu hakina shaka ndani yake. Sawa? Umeelewa? Haya, lete swali lingine.
Mnaamini kuhusu paradiso?
Paradiso.
Aha.
Tena vizuri sana. Qur'ani baba 43:68.
Hata
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Sikiza awaja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
hamtakuwa na hofu siku hiyo ya Kiyama wala hamtahuzunika.
Waja wangu wale ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao walioziamini aya za Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Hey, hey. Tunaambiwa tuingie peponi sisi na wake zetu waliokuwa wacha Mungu, tunaingia peponi, tunaruzukiwa humo bila hesabu. Sawa? Ukasema una dini gani yenye uhakika ya ukweli, sawa ama sio hivyo?
Ndio hivyo sasa malizie.
Haya, Qur'ani baba 2:213. Tunaanza na Adamu, sababu Adamu ndio alipewa Uislamu zamani, sio Muhammad. Muhammad alikuta Uislamu na Yesu alikuta Uislamu, Musa alikuta Uislamu.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio,
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
ndio. Uliuliza dini ya haki ni gani? Tunaambia watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Adamu.
Kisha wakaitirafiana.
Kisha wanadamu, Adamu alipotoka duniani wakaitilafiana.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao,
Basi Mwenyezi Mungu baada ya wanadamu kuhitilafiana akaleta manabii ambao wanatoa habari njema na wanaonya wanadamu.
na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki.
Na pamoja na hayo, alipowaleta manabii hakuacha hivi, akawapatia vitabu. Sasa leo nataka nikufundishe hizo vitabu ambayo walipewa hawa Waislamu 2:210, 2:221.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Sikiza hizo vitabu za Waislamu.
Wale katika ahli kitab
Wale wenye vitabu waliopewa vitabu vya Mwenyezi Mungu, tuliwapa vitabu Taurati, Injili, Zaburi,
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
bila kutoa tafsiri yake wala kutoa hili wala kutia lile.
bila kupotoa tafsiri yake kwa kutoa hili na kulitia lile.
Nao huiamini hii Qur'ani
Nao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
wakasilimu.
Hakuna vitabu vingine imeletwa duniani, imeletwa Taurati, Injili, vile Qur'ani imetuambia Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani. Na kama umesoma Taurati na ukasoma Injili na ukasoma Zaburi, ukisoma Qur'ani utasilimu, utaamini yote, utasilimu. Umeelewa? Je, uliuliza dini ya haki? Nikakupatia Adam ndio alipewa Uislamu. 3:19 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Je, kama dini ya haki ni Uislamu, wewe mwanadamu ulioko duniani uliwaambia ukae hivyo hivyo vile unavyokaa ama uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa? 30 aya 30 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo ya haki, iliyo sawa sawa.
Tunaambiwa tuelekeze, uko na uso na mimi niko na uso. Tumeambiwa tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa. Twende baba.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu,
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaambia aliwaumbia wanadamu.
yani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu
inafikia barabara na umbo la binadamu.
inafikia barabara na umbo la binadamu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki,
Hiyo ndio dini iliyo ya haki,
lakini watu wengi hawajui.
lakini kama ndugu yetu hakuwa anajua, umeelewa?
Lakini watu wengi hawajui. Tunaambia hii ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. Ndio maana tunakujuza saa hii. Umeelewa? Je, kuna aya zingine? 626.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Mwenyezi Mungu anakuambia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako aliyekuumba iliyonyoka. Je, Mwenyezi Mungu akatukamilishia dini? Qur'ani 5 aya 3.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Kiza Mwenyezi Mungu ametukamilishia dini yetu.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu.
Anzia leo ya pili. Kuna leo ya pili hapa.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo nimekukamilishieni dini yenu
na kukutimizieni neema yangu,
na Mwenyezi Mungu ametutimizia neema yake,
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
na Mwenyezi Mungu akatupendelea Uislamu uwe dini yetu. Ni Mwenyezi Mungu ametupendelea, sio ati wanadamu wametupendelea. Mwenyezi Mungu ndiye ametupendelea, ametuambia Uislamu uwe dini yenu na ametukamilishia dini yetu. Sawa? Je, tukikataa Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Tukikataa tutaenda wapi? 302 baba. Sikiza hapo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, umeamini Mwenyezi Mungu?
Mimi naamini Mwenyezi.
Na mimi nimeamini Mwenyezi Mungu. Sikiza tunaambiwa namna gani?
mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
wala tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili. Sawa? Mimi nimekuwa Muislamu, sijakufa bado. Na nikikufa nakufa nikiwa Muislamu. Na wewe unaambiwa usikufe isipokuwa umekuwa nani?
Mimi Mkristo.
Biblia, Qur'ani inakwambiaje? Hii Qur'ani ni ya wanadamu wote. Wewe utasema wewe ni Mkristo, lakini Mwenyezi Mungu amekwambia usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu. So ukikufa usipokuwa Muislamu unaenda jikoni. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu ndugu yangu, si kitu mwanadamu ameandika. Je, nikikufa kama si Muislamu nitakuwaje? Maliza haya.
Nenda kusema wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili.
Na shikamaneni kwa kamba au dini ya Mwenyezi Mungu
Shikamaneni kwa dini ya Mwenyezi Mungu
nyote,
nyote. Tunaambiwa sisi sote twende baba, wala tusiachane,
wala msiachane. Na kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu
na tukumbuke neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yetu,
iliyo juu yenu.
iliyo juu yetu.
Zamani mlikuwa maadui,
Zamani mlikuwa maadui,
naye akaziunganisha nyoyo zenu.
akaziunganisha nyoyo zetu kwa Uislamu, hivyo kwa neema yake tukawa mandugu.
Hivyo kwa neema yake mkawa ndugu.
Ndio Qur'an inakuambia wewe ni rafiki yangu. Twende baba.
Na mlikuwa ukingoni mwa shimo la moto wa Jahannam,
Tunaambiwa tulikuwa ukingoni mwa moto wa Jahannam, ndugu yangu,
naye akakuokoeni nalo.
naye Mwenyezi Mungu akatuokoa nalo.
Namna hivi Mwenyezi Mungu anakubainishieni aya zake ili mpate kuongoka.
Namna hivi ya Uislamu, Mwenyezi Mungu anatubainishia aya zake ili tuweze kuongoka. Sawa ndugu yangu?
Hiyo kulingana nyinyi Waislamu, lakini
Hii kitabu inaongea na wanadamu wote. Wewe ukikataa hiari yako, inaongea na wanadamu wote.
na swali lingine, lakini
Lete sasa.
Waislamu mnaamini Yesu kama nani yani?
Tunaamini Waislamu Yesu kama nani? 61:6 Qur'an.
61 Al-Karim anasema mtukufu Mwenyezi Mungu kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni mwongozo kwa wachao Mwenyezi Mungu, na ni kiboko kwa wale walioasi sheria za Mwenyezi Mungu.
6 Qur'an. Ndio. Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Tunaambiwa tukumbushwe aliposema Isa bin Maryam. Huyo Isa ndio Yesu. Sawa? Na Maryam ni mama yake. Ndio unasikia Qur'ani inasema na tukumbushwe alivyosema Isa bin Maryam. Twende baba.
kuambia Mayahudi,
Anawaambia Mayahudi,
enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli,
Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Yesu anaambia wana wa Israeli, mimi Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli.
Nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Anasadikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
na hebu rudi andiko.
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu
Na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu
ambaye jina lake litakuwa Ahmad
ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad sallallahu alaihi
au Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na maana ya majina yote haya ni moja.
wasallam. Imeisha baba. Tunaambiwa na Isa bin Maryam ambaye ni Yesu, anatuambia yeye ni mtume kwa wana wa Israeli. Sawa? Tunaangalia bado aya zingine kwa Qur'ani, tunaangalia 3:49 baba, anzia 45 alafu tuende mpaka 9.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Kumbukeni aliposema malaika,
Tunakumbushwa walivyosema malaika, ewe Mariamu,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
ukazaa. Anaambiwa tu zaa, anazaa pasina kuingiliwa na wanaume. Sawa?
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Jina lake ni Masihi Isa mtoto wa Mariamu.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Qur'ani inampatia heshima mwenye, tunaambiwa ni mwenye heshima duniani na siku ya mwisho,
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
na ni miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake,
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utuzima wake,
na atakuwa katika watu wema kabisa.
na atakuwa katika watu wema kabisa.
Mariam akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakunigusa?
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hakuna mwanaume ameniguza?
Akasema Mola wake,
Mwenyezi Mungu akamwambia Mariamu,
ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo.
Anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa.
Anapohukumu jambo uliambia kuwa basi likawa.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya kujua Taurati na Injili,
Mwenyezi Mungu, Yesu akizaliwa, Mwenyezi Mungu atamfundisha elimu ya kujua elimu ya Taurati na Injili,
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Umeelewa?
Nimesikia.
Tunaenda kwa Biblia. Unabebanga Biblia kile Jumapili. Tunaenda kwa Biblia babu.
Sasa
Ngoja kidogo. We Mwenyezi Mungu, Yesu ulimtuma wapi? Matendo ya Mtume baba 13:23.
13 baba.
Tunauliza Mungu, ya pili tunauliza Yesu.
Inasema mwalimu wangu, katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
yaani Yesu, kama alivyoahidi
Ni ahadi ya Mungu haivunjiki.
milele.
Mungu aliahidi wana wa Israeli atawaletea mwokozi ambaye anaitwa Yesu. Sawa? Tuangalie wewe Yesu. Leo kuna watu wanasema wewe umetumwa kwao. Umetumwa wapi? Ulize Yesu. 15 anzia 22.
Inasema kitabu cha Mathayo, Yesu akaondoka huko akaenda kando za pande za Tiro na Sidoni.
Yesu akaondoka huko. Yesu akaenda kando za pande Tiro na Sidoni.
Na tazama, mwanamke Mkananayo mpaka ile
Mwanamke Mkananayo alikuwa jirani ya Mayahudi.
wa mipaka ile akamtokea, akampazia sauti akisema,
Yule mama alimpazia sauti Yesu akisema anataka usaidizi.
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Yule mama anaambia Yesu, wewe mwana wa Daudi unirehemu.
binti yangu amepigwa sana na pepo.
Huyo mama mtoto wake alikuwa mgonjwa, alikuwa na pepo chafu, amepagawa na pepo, alikuwa anataka usaidizi kwa Yesu. Tuone kama amemsaidia. Twende baba.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu alinyamaza, hakumjibu yule mama neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema,
Wanafunzi wa Yesu walimuendea Yesu wakamuomba Yesu. Wanaomba nini? Twende baba.
mwache ende zake,
Wanafunzi wanaambia Yesu, huyu mama umemnyamazia, wacha aende zake. Kwa nini aende zake?
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Hey! Yule mama anaomba Yesu amsaidie, wanafunzi wanasema anapiga kelele nyuma yao.
Akajibu Akasema,
Yesu akajibu yule mama akasema, Yesu anamwambia wewe mwanamke Mkananayo, sikutumwa kwako, sikutumwa
sikutumwa sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana,
Yesu anamwambia yule mama, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, kwa sababu yule mama hakuwa Mwisraeli, alikuwa Mkananayo. Twende baba.
au nisaidie.
Yule mama akasema, nisaidie Bwana.
Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Yesu akajibu akasema, hey. Yesu anamwambia yule mama, si vyema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia umbwa. Sasa swali kwako, umbwa ni nani? Chakula ni nini? Na watoto ni kina nani? Sababu Yesu amesema yeye hakutumwa kwa wanadamu wengine, alitumwa kwa Wayahudi peke yao.
Waisraeli peke yao.
Waisraeli peke yao, kondoo waliopotea.
Sasa
Na hapa Yesu anamwambia yule mama, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea. Mama alipolalamika zaidi akamwambia si vyema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia umbwa. Sasa tunataka kujua chakula ni nini. Wewe ndio Mkristo, utuambie chakula ni nini na watoto ni kina nani na maumbwa ni kina nani?
Hapo anamaanisha watoto ni wana wa Israeli.
Watoto ni wana wa Israeli.
Ehe.
Aha.
Mbwa anamaanisha ni watu wa mataifa.
Umbwa ni watu ya mataifa.
Ehe.
Asante.
Sasa
Na chakula ni nini? Ni vitu vitatu: chakula, watoto na umbwa.
Maneno.
Chakula ni nini?
Ni huo uponyaji huo alikuwa anahitaji.
Mimi sijakuuliza uponyaji ndugu yangu.
Ehe.
Sawa?
Ehe.
Hapo Biblia imetuambia kuna chakula cha watoto na kuna watoto na kuna maumbwa. Sawa? Hii ni maneno ya Biblia na ni maneno ya Yesu. Sawa? Sasa uniambie chakula ni nini?
Chakula
Chakula ni nini? Umbwa ni kina nani? Na watoto ni kina nani?
ndio nimekuambia mbwa ni watu wa mataifa.
Chakula ndio tumebakisha.
Chakula ni ule msaada mama alikuwa anahitaji.
Unasoma Biblia kila siku. Chakula ni neno la Mungu na watoto ni wana wa Israeli. Sawa? Chakula ni neno la Mungu, ilikuwa iende kwa wana wa Israeli. Sawa? Na umbwa ni watu ya mataifa. Ni kama yule mama si Myahudi, Yesu amesema chakula haiendi kwa maumbwa, inaenda kwa wana wa Israeli. Sawa?
Sawa sawa.
Sawa. Wewe sasa nafasi yako iko wapi pale?
Sasa hiyo nimeridhika.
Katika wale katika umeridhika wewe sasa ni Myahudi ama wewe ni wale wanaitwa umbwa ama wewe ni nani?
Mimi ni mtu wa mataifa na ninaamini Yesu kama
Wewe ni mtu wa mataifa Kwa hivyo unaamini Yesu? Unaamini Yesu?
Pia alitumwa kwangu kama Mwokozi.
Sikiza Yesu anaambiaje? Ngoja sikiza. Ama umetosheka?
Mimi nimetosheka. Wacha niende nisome Biblia yangu.
Yako.
Si yako nimeona mmechagua Quran.
Hii sio yangu, ni ya Wakristo.
Ndio ninajua mmechagua pia hii na mmechagua Quran.
Na wewe uende kuchagua zingine.
Wacha sasa mimi niende nisome Biblia yangu niielewe. But kwangu naamini Yesu ndiye njia, ndiye kweli na ndiye uzima, na hakuna kuingia mbinguni bila Yesu.
Oh, karibu sana.
Unaona?
Mimi nakusihi tu, Uislamu ndio dini yako, okoa maisha yako na moto ya jahannam. Wewe umesema umesema yako,
Si mambo na dini. Sio mambo na Ukristo na
umesema yako nikakusikiza, na mimi unisikize. Uislamu ndio dini yako na Muhammad ndio mtume wako na kitabu cha Qur'ani ndio kitabu chako na Allah ndio Mungu wako.
Hapana. Hapana. Hapana.
Sawa? Sawa ndugu yangu.
Mimi Yesu ndiye njia, ndiye kweli na ndiye uzima.
Hakuna shida wewe.
Sasa Yesu ni Muislamu ndugu yangu, utamwabuduje Muislamu ndugu yetu?
Sasa wewe unaabudu Muislamu?
Nikuulize, Muhammad kulingana na historia amezaliwa 500 plus BC baada ya Yesu.
Aha. Aha.
Sio BC.
Unaona?
Aha.
So
Aha.
Sio BC.
Mambo ya kuzaliwa Muhammad na mambo ya Yesu kuwa mbele ya Muhammad inakusaidia nini wewe?
Kwa sababu unajua sasa nyinyi mnaamini Muhammad.
Historia ya mtu inakusaidia na nini?
Hiyo inanisaidia kwa sababu nikisoma Biblia tuseme
Hii maneno Yesu amesema yeye hakutumwa kwa mataifa, ni ukweli ni uongo?
ni uongo.
Yesu anasema uongo?
Yesu anasema uongo? Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea. Sawa? Hakutumwa kwa maana yake hakutumwa kwa mataifa.
Na watu wa mataifa wakaitwa umbwa.
Na watu wa mataifa wakaitwa umbwa. Sawa? Wewe ambaye ni mtu wa mataifa ukaitwa umbwa. Sawa? Hayo maneno Yesu anasema ni ukweli ama ni uongo?
Ongea tu usione haya.
Naongoja majibu ndugu yangu. Tunataka kupata elimu.
Mimi si mambo na elimu.
Sisi tunataka kupata elimu.
Kwa sababu mahali nimesimamia mimi niko hivyo.
Uko hivyo?
Wacha kwanza niende nisome Biblia yangu nielewe.
Karibu, karibu sana.
Unaona?
Karibu sana. Karibuni wazee.
Napenda neno.
Unapenda neno.
Hata na Uislamu mimi napenda sana.
Asante sana. Karibu sana ndugu yangu. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Na wewe dini yako, jina lako, kanisa yako?
Mimi naitwa Charles.
Aha.
Ni mshirika wa Catholic.
Katoliki. Barikiwe sana. Aha.
Nashukuru sana kwa haya.
Oh.
Sasa ni maswali tu nitakuwa nayo.
Haya, uliza tu.
Huyu Yesu mnamchukulia, wanasema ni mwana wa Mariamu, na Mariamu hakumpata kwa njia ya kawaida ya wanaume.
Njia ya wanaume. Kweli.
Nyinyi kama Waislamu mnamchukulia aje? Ni
Sisi hatuchukulii vile Mungu alivyotuambia ndio tunaamini. Sawa? Mungu ametuambia Yesu ni mtoto wa Mariamu na ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Kwa hivyo hana baba.
Hana baba. Qur'ani imesema na Biblia imesema. Kwa sababu mimi ni Muislamu naamini Qur'ani na wewe ni Mkristo unaamini Biblia, ama sio hivyo? Andiko ikisema kwa Biblia Yesu ni mtoto wa Mariamu, utakataa?
Lakini ni Muislamu mwenzetu.
Kulingana na Wakristo sisi, na ukisoma maandiko kila mahali kuna mahali wanakuambia huyu ni mwanangu, msikizeni. Kwa mfano wakati Yesu alibatizwa, sijui kama mshawaipitia hapo, sauti ikatoka juu mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa, msikizeni. Je, Waislamu mnachukulia aje hapo? Kama
Mungu akisema mwanangu, kuna wana wengi tu kwa Biblia. Sawa, Mathayo baba 5:9. Sikiza, kuna wana wengi sana kwa Biblia. Sababu wale walioandika Biblia, mtu mzuri ama mtu mema wanasema ni mwana wa Mungu. Sawa?
5:9 mwalimu wangu. Heri wapatanishi,
Tunaambiwa heri wapatanishi, sawa?
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Maana hao, kwa sababu wapatanishi pia wataitwa nani?
wana wa Mungu
Kwa hivyo hao wapatanishi ni watu wazuri.
wazuri,
Tukigonga kosana mimi na wewe, huyu ama yule wakuja watupatanishe, Biblia inamuita yeye ni nani?
mwana wa Mungu.
Sababu ni mtu mema. Watu wema Biblia inawaita mwana wa Mungu, sawa?
Swali langu lilikuwa kwa ile sauti inatoka juu.
Hiyo sauti, asante sana. Hiyo sauti mimi sijaelewa sana. Hebu soma hiyo sauti tusikie.
Inasema mwalimu wangu. 5:16 inasema, 3:16 inasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini,
Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini,
na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho akishuka katika mahua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema,
mbingu zikamfunukia Yesu. Sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ni hiyo haya.
Ndio. Hiyo ni moja.
Asante sana.
Kuna ingine lakini nimesahau kidogo tu.
Haina shida, wacha tuchambue hii kwanza. Sawa? Je, sauti ya Mungu wewe Yesu iliwahi kusikika? Kama Yesu atatuambia sauti ya Mungu iliwahi kusikika, tukubali hiyo maneno, sawa? Na akisema haijawahi sikika sauti ya Mungu, tufate ya Yesu ama tuache?
Jibu tu usione haya.
Ya Yesu mpaka tufuate kama Wakristo sisi.
Asante sana. Haya, nisomee baba hiyo aya
Inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Sauti yake, sauti yake hamkuisikia wakati wowote,
Sauti ya Baba, sauti yake hamjasikia wakati wowote,
wala sura yake hamkuiona.
wala sura ya Mungu hatukuona. Sawa? Hii ni maneno ya Yesu. Anasema Baba aliyempeleka amemshuhudia, na sauti ya Mungu sisi wanadamu hatujawahi sikia.
Na hatujamuona. Kwa hivyo hii mambo ya kusema Roho wa Mungu ilishuka, hiyo ni uongo. Kulingana na hii andiko ni uongo. Mungu anaongea manabii, naongea na manabii peke yao. Hajawahi ongea na wanadamu wengine. Mungu anaongea na manabii aliyowachagua peke yao.
Kwa hivyo ile sauti wingu likifunguka ilikuwa uongo.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Haya.
Sababu tunafuata maneno ya Mungu Yesu.
Hata andiko alisema kwamba ni sauti ya Mungu.
Haisemi sauti ni sauti ya Mungu.
Sawa. Kuna swali lingine. Je, kulingana na Uislamu, Yesu alikufa kwa msalaba ama hakufa kwa msalaba?
Qur'ani. Yesu amekufa. Tunauliza Qur'ani.
Kulingana na Uislamu.
Qur'ani. Yesu amekufa kwa msalaba ama hakufa kwa msalaba? Qur'ani 4:157.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu walimwengu.
Sikiza Qur'ani 4:157.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Kwa ajili ya kusema kwao Mayahudi ndio walisema.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam,
Walisema wameua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu,
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
wa hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika haki ya kumuua Nabii Isa
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
wako na shaka katika jambo hilo ya kusema akauawa,
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
wala hawana yakini juu ya jambo hili ya kuuawa Isa.
la kwa kweli wamemuua Nabii Isa,
Na kwa kweli wamemuua Nabii Isa,
isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua,
wanafata dhana tu, na kwa hakika hawakumuua. Je, kama hawakumuua alienda wapi?
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Umeelewa?
Kulingana na Qur'an, sio?
Kulingana na Qur'ani. Maneno mazuri. Unasikia maneno tamu? Kulingana na Qur'ani. Mayahudi walisema wamemuua. Mtume Muhammad anaambiwa na malaika Gabriel ama Jibrili, anaambia kwa ajili ya kusema kwao, wamesema wao wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu amesema hakuuawa wala hakusulubiwa, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Sawa?
Na nimeelewa.
Umeelewa hiyo swali? Haya, swali lingine.
Nilikuwa bado hapo hapo.
Haya, hapo hapo tu.
Ama ngoja nitoke tu kidogo.
Haya, sema.
Huyu Yesu mnamchukua kama nabii Waislamu, si ndio? Wakristo wanamchukua kama mwana wa Mungu.
Ndio.
Je, alikuwa anasamehe dhambi? Alikuwa anaponya watu na alikuwa ana uwezo wa kusamehe dhambi?
Hana uwezo ya kusamehe dhambi. Yeye Mwenyezi Mungu alimpatia amri ya kuponya. Qur'ani ngapi ngapi? 389.
49.
49.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia,
kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu
nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu nyinyi Wayahudi, ya kwamba
ya kwamba nakuumbieni katika udongo
anawaumbia katika udongo kama sura ya ndege, kisha anapuliza, mara anakuwa ndege
kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu,
Na ninawaponyesha vipofu
na anawaponyesha vipofu na wenye mabaranga,
na wenye mabalanga, na ninawafufua baadhi ya waliokufa
na anafufua baadhi ya waliokufa
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio uwezo wake. Umeelewa? Kwa uwezo wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Si uwezo wake.
Kwa sababu alitumwa, sio?
Alitumwa na Mungu, na hiyo ni muujiza alipewa yeye peke yake. Sawa? Umeelewa?
Nimejaribu kuelewa hapo.
Haya, alete swali lingine.
Sasa hapa mahali mnasema Yesu alinyanyuliwa kutoka kwa msalaba. Alipelekwa wapi kutoka hapo?
Ako bingu la tatu. Mwenyezi Mungu anasema ako bingu la tatu.
Alipaa ama ilikuwaje?
Alipaa.
Hiyo hiyo siku.
Alipaa. Ni matendo ngapi ngapi baba?
Wa Korinto.
Wakorinto, sikiza Wakorinto tunaambiwaje? Akanyakuliwa mpaka bingu la tatu.
Inasema sina budi kujisifu,
Huyo ni Papa Paulo.
ijapokuwa ipendezi, Lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Namjua mtu mmoja katika Kristo,
Namjua mtu mmoja katika Kristo
yapata sasa miaka 14,
yapata sasa miaka 14,
kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Paulo anasema alikuwa katika mili hajui.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui,
Paulo anasema Yesu alikuwa nje ya mili sijui.
Mungu ajua.
Mungu ndio anajua.
Mtu huyo
Mtu huyo
alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
akanyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Hii ni kitabu ya Biblia na Qur'ani imetuambia amenyanyuliwa.
Wakorintho ngapi?
12.
12.
Wakorintho wa pili. Tunaanzia 1 kwenda
Qur'ani imetuambia amefanyaje? Amenyanyuliwa.
Juu.
Na Biblia imesema amenyanyuliwa.
Amenyanyuliwa juu.
Sawa? Umeelewa?
Na sasa hiyo ni kulingana na huyu ni Paulo, ndio?
Hii ni kitabu cha Paulo.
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 Sio kwa Injili.
Si ni Injili ya hizi ni Wakorintho.
Wakorintho Hiyo sio Injili.
Waraka wa Paulo.
Kwa sababu kwa Kristo Injili ni vitabu 4.
Paulo, hiyo sio Injili. Na gani?
Mathayo,
Kama alivyoandika Mathayo,
Marko, Luka na Yohana. Hizo ndio vitabu
Na Injili ya Yesu ni gani?
Paulo mnamkubali?
Ha?
Paulo mnamkubali?
Paulo Paulo anatokezea kutoka kwa nini?
Mnamkubali? Unamkubali?
Namkubali.
Oh, basi maneno yake.
Kwa sababu si
Paulo hajasoma Qur'ani akaandika hiyo.
Paulo namkubali kwa sababu mwanzo mwanzo hakuwa mwanafunzi wa Yesu.
Unamkubali eh? Aha.
Alifanya kubadilishwa.
Aha.
Ndio hakuwa
Sasa pamoja na kubadilishwa, ametuambia Yesu amenyakuliwa, amepelekwa wapi?
Sasa hajatuambia kama ni Yesu, amesema mtu yule.
Kwani yeye alikuwa anafuata nani Paulo?
Kwa sababu
Yeye alikuwa anazungumza juu ya nani?
Anasema mtu mmoja katika Kristo. Kristo ni nani?
Kristo ni nani? Mtu mmoja katika Kristo. Kristo ni nani?
Kristo ni nani?
Wakati
Kuna Kristo mwingine tofauti na Yesu?
kando na Paulo mambo yake ilikuja baadaye.
Ndiyo, kuna tofauti, kuna mtu mwingine Kristo tofauti, kuna Kristo mwingine tofauti na Yesu. Kwa sababu amesema Kristo hapa.
Kwa sababu
Nilikuwa nataka hiyo 1:9 Matendo. Sikiza mwingine.
1:9 1:9 inasema mwalimu wangu.
Ndio.
Akisha kusema hayo,
Akisha kusema hayo,
walipokuwa wakitazama,
walipokuwa wakitazama,
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
akainuliwa, Anzia 8, anzia Oh, chini. Akanyanyuliwa, walikuwa wanaangalia, akanyakuliwa, wingu ikampokea. Twende baba.
Machoni pao.
Machoni pao.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Walipokaza macho mbinguni,
yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe,
Yesu alikuwa akienda zake, tazama, watu wawili wenye nguo nyeupe wakasimama karibu na wale walikuwa wanatazama mbinguni, wakasema,
wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama ukitazama mbinguni?
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni
kwenda mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akija kutoka mbinguni.
atakuja jinsi hiyo hiyo.
Hapo nakubaliana na nyinyi.
Umeelewa?
Hapo nakubaliana na nyinyi.
Kwa hiyo Yesu hakukufa, amenyakuliwa.
Lakini haikuwa
Ulikuwa unataka jina ya Yesu.
lakini haikuwa
Ulikuwa unataka jina ya Yesu tu.
nilikuwa nataka hapo nisikie. Lakini haikuwa hiyo siku alisulubiwa.
Yesu hajasulubiwa. Si Qur'ani imesema hajasulubiwa, amenyakuliwa kwenda mbinguni.
Hii ilikuwa baada ya kulingana na Wakristo ama kulingana na Biblia.
Tuongeze andiko lingine mwalimu wangu.
Managu.
Alikuwa anazungumzia mambo ya sijui mambo ya Injili. Luka 24:50.
Luka
Akawaongoza mpaka Bethania,
Akawaongoza mpaka Bethania,
akainua mikono yake akawabariki.
akainua mikono yake akawabariki.
Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Ikawa katika kuwabariki akajitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
Kisha wakarudi Yerusalemu kwenye furaha kuu.
Walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu.
Walikuwa wakimsifu Mungu daima ndani ya hekalu.
Hapo nakubaliana na nyinyi. Kwa hivyo kulingana na Wakristo, kulingana na Biblia, Yesu alikufa
Kulingana na Biblia, Yesu alikufa, akakufa kwa msalaba, akakufa kabisa.
kwa msalaba.
Na kilichomuua alikuwa ameteswa. Sababu alikuwa amechukuliwa mapema sana. Usiku usiku hivyo. Sasa mchana wote mpaka saa 6 hivi alikuwa mchovu. Wakamweka kwa msalaba wakamtundika. Mwishowe walifanya kumweka mkuki, ikaingia mpaka kwa roho. Ndio damu ikatoka na maji ikamwagika.
Mungu akasikiliza kilio yake.
Na akalia.
Saa ngapi unasema?
Mungu akasikiliza kilio yake, hakuuawa. Sawa?
Waebrania
Waebrania
5:7.
Sikiza, Mungu alisikiza maneno yake, hakuuawa.
Hata 7 mwalimu wangu.
Ndio.
Yeye siku hizo za mwili wake,
Yeye siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Maombi na dua pamoja na kulia sana
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa
na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Akasikilizwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Yesu alimlilia Mungu asiuawe, na Mungu akafanyaje?
Akamsikia.
Bas, akisikia, akimsikia, na alikuwa mcha Mungu, atauawa?
Yesu anasema ukiomba mkate unapewa mkate, huwezi ukapewa jiwe.
Unapewa, upewe mawe.
Kulingana na Yesu alilia
Akaomba ondolewe.
kwa sababu alikuwa na mwili wa kibinadamu. Lakini akasema
Hata alipoenda alikuwa na mili ya binadamu, hakukuja na mili ya uungu, alikuja na mili ya binadamu na akaondoka na mili ya binadamu.
lakini ndio hiyo sasa.
Aliondoka, alikuja na mili ya binadamu na akaondoka na mili ya binadamu.
Hii tunasema alikuwa incarnate, si ndio? Yaani alibadilishwa.
Incarnate. Incarnate. Asante sana.
Alibadilishwa akapewa mwili wa kibinadamu.
Asante.
Sasa mpaka asikie ile uchungu na nini. Sasa akaomba Mungu.
Hayo yote ni uzushi, hakuna.
Sasa akaomba Mungu, ikiwa ni kwa mapenzi yako ni uwawe, wacha ni uwawe.
Hakuna, hajasema kama ni mapenzi yako ni uwawe.
Lakini kama ni kwa mapenzi yako.
Andiko hajasema, usiongeze. Rudia andiko baba, hajasema. Hajasema ndugu yangu.
Naenda Mlolongo.
Oh, pole. Unaenda Mlolongo?
Naenda Mlolongo, naingia saa 1.
Oh, karibu sana.
Mimi ningependa kama kesho naweza kuja mapema kama mtakuwa ama mtakuwa lini?
Tutakuwa kesho. Mpaka Sunday tuko hapa.
Ni mshiriki wa hii.
Oh, karibu sana.
Oh, karibu sana.
Hata kuna mosque huwa napita.
Oh, msikiti uko pande hiyo.
Sasa hapo ndio inatakana uanze sasa.
Unafaa kuingia msikitini ndugu yangu.
Nashukuru sana, wacha.
Hii ndio Qur'an. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Sikuwaumba majini na watu
Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
ila wapate kuniabudu.
Mwanadamu ameumbiwa na Mwenyezi Mungu ili amwabudu Mungu peke yake. Mambo mengine ya duniani ni yako. Kama ni kuoa, kama ni kukula, kama ni nini, kama ni kazi ni yako. Lakini Mungu amekuumba umfanyie nini? Ibada. Shuka chini baba.
Anaendelea kusema sitaki kwa riziki
Mwenyezi Mungu anatuambia sitaki riziki kutoka kwenu, wala hataki tumlishe, bali yeye ndio
wala sitaki wanilishe, na kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki,
yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye mtoaji wa riziki, mwenye nguvu madhubuti.
mwenye nguvu madhubuti. Hiyo ndio Qur'an.
Anakupatia riziki, unalishiba leo, kesho unaambiwa rent ya nyumba inadaiwa, anakupatia, unalipa rent ya nyumba.
Mwenyezi
Si ati inatoka mali hiyo mali inatoka kwa baba yako na mama yako ama na ndugu zako. Yeye Mungu ndiye anakuruzuku, budget yako imepangwa na Mungu.
Mwenyezi Mungu ndiye
Umeelewa?
Haya, nimeelewa hiyo.
Haya, aya mwisho 2 104 304.
304 mwalimu wangu.
Sikiza Mungu anakuambiaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
302.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha.
Enyi mlioamini. Sikiza Qur'an naongea na wewe. Enyi mlioamini.
Mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha. Umeamini Mwenyezi Mungu?
wala msife.
Umeamini Mwenyezi Mungu? Haya, twende baba.
Wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Wala msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Umesikia ndugu yangu? Mwenyezi Mungu anakuambia usikufe kabla hujakuwa Muislamu. Sasa chaguo ni lako.
Sawa sawa.
Usikufe ndugu yangu kabla hujakuwa Muislamu.
Kuwa Muislamu mapema ndugu yangu.
Uislamu ndio dini yako, Muhammad ndio mtume wako, kitabu cha Qur'ani ndio kitabu chako, Allah ndio Mungu wako.
Uinusuru nafsi yako.
Okoa maisha yako na moto wa Jahannam, ujipange mapema. Hii dunia tumekuja na tunatoka. Siku chache sana tutaishi hapa duniani.
Tutapelekwa kaburini. Hebu yule mwanadamu aliumbwa na Mungu, Adam, alizikwa, amefufuka. Tutafufuliwa na yeye ndugu yangu, tutafufuliwa pamoja, sawa? Hebu amekaa miaka mingapi kaburini? Na kama utaadhibiwa ndani ya kaburi, utaadhibiwa miaka mingapi ndugu yangu? Kwa hivyo okoa maisha yako na moto wa jahannam. Siku ni chache sana.
Sawa sawa.
Karibu sana. Mashek ya, nasema Fabish, karibu sana.